888 Media.
Nataka huu mtaa huu na kata yote hii, hakuna kulala, fukua fukua pote. Jamani, mtoto mchungu akiwa hayuko, yaani ukishampoteza ndio unajua uchungu wa nini wa mtoto.
Wewe mwanangu nao mimi. Wewe mwanangu nao mimi. Wewe mwanangu nao mimi.
Tuwapeni pole. Mungu akawe mfariji wenu mkuu katika kipindi hiki kigumu cha simanzi. Lakini tunataka tuwajibishieni, damu ya huyu mtoto haitoachwa. Serikali itashughulika na kila aliyeshughulika na huyu mtoto. Na pamoja nami hapa nimeambatana na kamati ya usalama ya mkoa, na tumejadili kwa kina tukio hili ambalo ni tukio la kishenzi kabisa. Na tukasema sasa tukiendelea kuchekea mambo ya kijinga namna hii, huu mji utakuwa mdogo na hali itakuwa mbaya sana. Kwa kamati ya usalama ya mkoa iliona ije kwa ajili ya kuwapa pole sana kwa msiba huu mkubwa na mzito, lakini pia kuwapa pole familia kwa kuondokewa na kijana wao ambaye walikuwa wanamlea na kumwandaa ili abebe majukumu ya kulitumikia taifa na kufikia ndoto zake mbele ya safari. Msiba huu unazo salamu kubwa tatu ambazo ni lazima tujifunze. Jambo la kwanza, lazima tufahamu dunia hii ina watu wanyama sana. Dunia hii ina watu wanyama sana, na unyama walio nao hauna kiasi. Ni ukatili uliopitiliza. Na kwa sababu tuko kwenye dunia yenye watu wanyama, ni lazima tuongeze umakini wa namna ya kuishi katikati ya wanyama wa namna hii. Ukiangalia mtoto mdogo kama huyu, unamfanyia unyama kama ule ili upate nini? Amekukosea nini? Hajakukopesha biashara yake, haujagombana naye, ni mtoto mdogo ambaye hana shughuli yoyote kusema tulishindana kwenye shughuli yoyote. Tunaelewana vizuri? Sasa ni muhimu tukafahamu kwamba kina mama, kina baba ambao tumebarikiwa watoto, wazazi na walezi, huko kwenye jamii wanyama ni wengi. Sasa hivi unaweza ukaishi na simba akakuacha, lakini binadamu akakumaliza. Ukaishi na mbwa akakuacha, lakini binadamu akakumaliza. Kwa hiyo lazima tuongeze umakini kwamba jamii tunayoishi nayo humu si watu wote wana roho safi. Tendo hili ni dalili ya kuonesha kwamba unyama unashika kasi. Maumivu anayoyapitia mzazi huyu ni maumivu makubwa sana. Walimu waliopoteza mtoto wana maumivu makubwa sana. Watoto wenzake wanaumia kila siku. Lakini hayo yote yamesababishwa na watu wachache. Ndani ya dakika chache wamekatiza maisha ya mtu, na wamesababisha maumivu kwenye mji mzima, wamesababisha maumivu kwenye kila nyumba kwenye wilaya. Sasa kamanda OCD, nataka huu mtaa huu na kata yote hii, hakuna kulala, fukua fukua pote. Sitaki kusikia habari ya tumekama. Nasema hivi, kila mtakayehisi kwa namna yoyote ile anaweza kuwa msaada wa kupata taarifa ya nini kilitokea, kamata.
Asante.
Ahojiwe kila mmoja ambaye tunadhani anaweza kutusaidia kujua ukweli wa nini kilitokea. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa, na mkiona kuna mtu alikuwepo kapotea ghafla, huyo huyo anapokimbilia atafutwe huko alikokwenda. Hatuwezi kuendelea kuendekeza mambo ya kipumbavu ya namna hii. Tutapoteza watoto wangapi? Watu wataogopa kupeleka watoto shuleni, wataogopa kupeleka watoto makanisani, wataogopa kupeleka watoto kila sehemu. Hatuwezi kukubali huo upumbavu hata kidogo. Hatuwezi. Kwa nadhani operation kama ilivyoanza tangu jana iendelee, na nipate taarifa ya hatua zinavyokwenda kila wakati mpaka tuwatie nguvuni wote waliohusika na mambo haya. Lakini nataka niwasisitize wazazi, tuongeze nini jamani? Kwa watoto. Habari ya kuwatuma watoto usiku, hapana. Habari ya kumwacha mtoto na watu usiowajua, hapana. Habari ya kusema atajisimamia mwenyewe, hapana. Jitahidi kila unapopata muda, banana na mwanao wakati wote. Usiogope, maana mistake ndogo tu utampoteza mtoto. Na sio hivyo tu, jengeni utamaduni wa kuwadadisi watoto. Anapotoka shuleni unamdadisi, umekutana na nani, umepita wapi, imekuwaje, atakueleza mambo tu utajua.
Sawa.
Yawezekana kuna mtu anamuinda mtoto wako muda mrefu, hujui maskini. Yawezekana labda mtoto alijua kabisa kuna mtu anamuinda, lakini hana wa kumwambia. Wewe unaenda wapi? Kakutuma nani? Njoo, njoo. Karibia wiki nzima. Tuongeze umakini kwa watoto wetu. Jamani, mtoto mchungu akiwa hayuko, yaani ukishampoteza ndio unajua uchungu wa nini? Wa mtoto.
Na tukiwachekea chekea hawa OCD na RPC, tukiwachekea chekea watu wa namna hii, huu mji utakuwa mdogo. Kuna watu wanaamini hawezi kupata mali mpaka watumie ushirikina. Kwenye ushirikina yamejazana mambo ya namna hii. Kuna watu wana visasi katika maisha haya, huwezi kujua anayekuchukia nani, anayekupenda nani. Lazima muwe makini katika jamii, kwa sababu tayari tumeshajua tumezungukwa na watu wenye nia mbaya, wenye nia ovu, watu wasio na upendo, wasio na huruma, watu wasiojali, watu wa binafsi. Ni muhimu sana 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 kina baba, kina mama, wazazi na walezi kujenga utamaduni wa kuwalinda watoto. Na mara zote nimekuwa nikisema kwenye mikutano ya shule, mara zote nimekuwa nikisema kwenye mikutano ya wananchi, mtoto wako mlinde. Ile tabia ya kwamba amekuwa huyu amekuwa, hakuna mtoto mkubwa mbele ya wazazi. Watoto hawa tuwalinde, kwa sababu maadui wanaomuinda mtoto wako ni wengi kuliko unaofikiria. Na shetani hatumii watu wa mbali, shetani anatumia watu wa karibu.
888 Media.